Tuelekee kaunti ya Busia ambapo wazazi wenye ghadhabu wameandamana na kufunga lango kuu la shule ya msingi ya Alomodoi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, huku wakimtaka mwalimu mkuu wa shule hiyo Patrick Omanyo kupewa uhamisho kwa kile wanadai kuwa uongozi mbaya ambao umechangia matokeo duni katika mtihani wa KCPE. Robert Malala na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Wazazi hao wakiongozwa na Matthew Odori wamedai kwa matokeo ya mitihani ya KCPE katika shule hiyo yamekuwa yakididimia kila mwaka tangu mwalimu huyo na naibu wake walipoingia, na sasa shule hiyo imekuwa mwisho katika kaunti ya Busia, huku wakitoa wito kwa Wizara ya Elimu kuwapa uhamisho.
Leo tumeamua kukuja kufanya maandamano ya amani kama wazazi wa Alomodoi Primary School. Tumesikitika sana kulingana na matokeo ambayo tunapokea kwa hii shule tangu mwaka wa 2019. Matokeo imeanza kudorora na tunaona inadidimia sana kwa kasi.
Sasa watoto waanze kurudi kila saa ni barabarani na kulima kwa shamba. Hizi shamba zetu za shule, kama kuna kitu inapandwa hapo, hii shamba si ya mwalimu, hii ni shamba ya serikali. So kutuma tu kila wakati na majembe shuleni kuja kulima. So kama wazazi tuko na haki ya kila mbinu kukataa na kuambia serikali ituletee mtu mwingine.
Naomba serikali atusaidie, Ministry of Education atusaidie, atuondoe huyu mwalimu.
Wakiongea na kituo hiki nje ya shule hiyo, wamemsuta mwalimu huyo kwa kukosa kumakinika, huku wakihofia kuwa huenda watoto wao wakakosa kutimiza ndoto zao maishani.
Hapo nyuma hii shule imengeweza kutoa matokeo bora kama 400, 403, lakini kufikia hii ya juzi tumepokea 294 mtoto wa kwanza. Kwa hivyo wa mwisho akawa na maksi 50.
Lakini shida iko kwa hii shule, kufukuza watoto kuolela mara na mara, sijui pesa mara na mara pesa, wanaenda kuchukua pesa, mnalipa pesa, amuone elimu ya watoto.
Aidha, wamedai kwa idadi kubwa walimu wa shule hiyo ni wanawake ambao kila mara huomba likizo ya maternity, huku watoto wao wakikosa kufunzwa.
Changamoto kuu ya mwalimu mkuu hajaweza kuzingatia haswa masaa ya walimu wake. Walimu unapata na ikifika saa 7 ametoweka, saa 4 ametoweka.
Wanawake hapo wako na mimba kila saa, mwanamke ameenda maternity, atafunza hapa saa ngapi? Tulikuwa tunaomba tu kama serikali atatusikia, watubadilishe watu vijana, watusomeshe watoto. Tumechoka hapa na habari ya wanawake, kila mara wanawake ni mimba, wajakuja hapa kusomesha, na sisi tunaugua na kutoa school fees.
Mbali na hayo, wamesema kwa mwalimu huyo ameshindwa kudhibiti mienendo ya walimu ambao wengi wao wanachukua muda mrefu wakifanya biashara zao za kibinafsi mbali na kulewa.
Walimu wanakujanga hapa kama wako wazuri, lakini ikifika wakati walimu hao wanaanza hapa kukunywa pombe mpaka wanasahau watoto. Na walimu wenye wako hapo wengi wako na makazi zao. Mtu akikuja hapa kufika saa 5 ametoka ameenda kazi yake, ameacha hapa watoto. Sasa watoto watapita namna gani?
Those are the grievances now.
Mimi pia ninasikia mbaya zaidi kana kwamba mtoto yangu haja perform vizuri, na headmaster mimi nimekalisha muda kila wakati deputy na headmaster.
Hata hivyo, chifu wa eneo hilo Dennis Opemi pamoja na OCS wa kituo cha polisi cha Dungosi wamewataka wazazi hao kuwa tulivu wakati wanaposhughulikia malalamishi hayo.
Tumekuwa na grievances yetu, shida yenu tumesikia ya kwamba kuna shida, hasa ilikuwa kuhusu mwalimu mkuu, si ndio? Na naibu yake. Sasa wenzangu, tunataka tu amani, watoto wetu wasome. Mnajua kwamba hii tamu ni fupi sana. Hii tamu ni fupi sana, tutaki kupoteza muda hata kidogo.
Mpatie administration nafasi tuone exactly the problem, then I will make arrangements tuwe na new school committee, tuwe na board of management yenye iko functional.
Ni hapa katika shule ya msingi ya Alomodoi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, ambapo wazazi wenye ghadhabu wameraukia katika shule hili na kufunga lango wakilalamikia matokeo duni, ambapo pia wanalalamikia usimamizi mbaya wa mwalimu mkuu na naibu wake. Na sasa wanaitaka idara husika kuingilia kati na kuwapa walimu hawa uhamisho mara moja. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika shule ya msingi ya Alomodoi, kaunti ya Busia.